Liliwekwa X kama alivyosema na baadaye limekuja kubomolewa. Sasa tunaye waziri wa maji anazungumza baada ya incident hiyo.
Na unajua kitu kimoja ni kwamba watu wengi yani ukiangalia kwenye comments nini watu wanahoji sasa imekuwaje linabomolewa leo alafu wafanyakazi wanaonekana wanatoa vifaa wakati watu wanaendelea kubomoa, yani kama vile vifaa havikutolewa kwanza, yani kama vile wafanyakazi hawakujua kama linabomolewa leo.
Kama hawakuwa na information. Wanatujibu hapa.
Ehe.
Sisi kama serikali tumeshahamia Dodoma tayari. Kwa hiyo mimi nimekuja juzi ili kuja kushuhudia hii hatua sasa ya kuondoa haya majengo ya serikali. Na jana tulikuwa hapa mpaka usiku, tumepanga kwamba leo tuanze kazi asubuhi na tumeshaanza tayari. Ndio vitu wanavitoa sasa hivi. Kwa sababu majengo yameendelea kuwa na umeme, majengo yanaendelea kuwa na vifaa kule ndani. Nimekuwa naagiza kwamba wavunje, ndio maana juzi nikaja mwenyewe na jana tumeshinda hapa ili kuweka taratibu, na niliagiza kwamba siwezi kuondoka, lazima asubuhi niwepo nihakikishe kwamba majengo yameshaanza kuvunjwa. Sasa huo ni utaratibu wa watumishi wa wizara, kama walikuwa hawajaondoa vyombo mapema, lakini nimekuja kusimamia mwenyewe. Sasa mimi ninachotaka majengo leo lazima yote yawe chini. Kwa hapa Dar es Salaam tuna majengo mengi na katibu mkuu ataandaa eneo lolote ambalo tutakuwa tukija Dar es Salaam tunafanyia kazi hapa.
Kwa hiyo mwenyewe alikuwa anasimamia agizo litimizwe, sio kwamba alikuwa against wala yeye amekubaliana nalo kabisa.
Kwa hiyo aliulizwa pia kuhusiana na wapi sasa ofisi zinahamia baada ya kubomolewa pale, ndo akasema kwamba itatangazwa lakini so kwenye countdown ya Amplifier, waziri wa maji.
Ndo akasema sehemu ni nyingi ya itatangazwa. Story namba 1 ina.